Naam, mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, hii ni Sauti ya Mtaa ikikumulikia kutoka mji wa Iputi, na hapa nipo kanisani Iputi, na hapa niko na mshiriki moja kwa moja kutoka kanisa la Iputi. Kumekuwa kukiendeshwa juma la uwakili katika kanisa la Iputi ambapo mtumishi wa Bwana alikuwepo hapa kwa wiki nzima, na hapa niko na mshiriki ataenda kuzungumza machache kati ya mengi nitakayomuuliza. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mcha Mungu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Daudi Hezekia Isinzi, ni mshiriki wa kanisa la Iputi la Waadventista wa Sabato.
Sawa. Bwana Daudi, wakati fulani nilisikia hapa mchungaji wa mtaa Ananias Paul akizungumza habari ya kwamba kuna washiriki wametoa sadaka za mazao, wengine za ardhi, na wewe nikakuona ni miongoni mwa washiriki ambao walitoka mbele kwamba wao ndio ambao na wewe ni miongoni mwa wale ambao wametoa sadaka hizo. Je, unaweza ukaniambia kwamba umetoa sadaka ya nini kwa upande wako?
Asante mtu wa Mungu, ni kweli mimi ni miongoni mwa mojawapo ya washiriki ambao wametoa zaka. Mimi binafsi nimetoa zaka ya ardhi eneo lenye ukubwa wa ekari 7, na pia nimetoa zaka za mifugo kama kuku, na nimetoa zaka za mazao, zaka na sadaka za mazao. Kwa mfano kwenye mazao ya mahindi tumetoa karibia robo tatu, ekari 1. Naona tumetoa ekari 1 ya mahindi, tukatenga zaka ya Bwana na sadaka ya Bwana. Lakini pia kwa maeneo yetu ni wakulima wa ufuta, na kwenye ufuta nimemtolea Mungu zaka na sadaka eneo lenye mazao lenye ukubwa wa ekari 2. Kwa hiyo ndio hicho, mtu wa Mungu.
Aha. Ya, nashukuru sana kama umefanya hivyo, lakini pia natamani kufahamu sasa, kulikuwa na ugumu gani hadi kufikiria kutoa hicho kitu, au hakukuwa na ugumu wa aina yoyote?
Ni kweli mtu wa Mungu, pale penye mambo ya kiroho lazima pawepo na ugumu. Ugumu umekuwepo baada ya kuliona lile somo na kulielewa. Wakati mwingine nilikuwa nalielewa kwa ufupi, lakini baada ya Roho Mtakatifu kufunua kwa uwazi, tumejaribu kuongea na familia kadri lilivyoitikia na Mungu amesaidia. Ugumu ulikuwepo, mtu wa Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji matengenezo ya hali ya juu. Kwa mfano ardhi kama ardhi kuitoa jumla iende kwa kazi ya Mungu kidogo kuna kiuzito fulani, lakini Mungu amesaidia, familia imekaa vizuri, imeridhika.
Eka 7.
Ugumu ulikuwepo, lakini ninaweza nikasema Mungu amesaidia pakubwa sana na tumefanikiwa, tumetoa mpaka sasa hivi mama na familia yote imefurahia mbaraka huo.
Wakati unawaza kutoa sadaka ya ardhi na mazao, nani ambaye alileta wazo hili kwenye familia yako, au ni wewe mwenyewe uliwaza?
Hili wazo, mtu wa Mungu, mwanzoni lilikuwepo la kuwa ninamtengea Mungu, yaani kurudisha hali ya uaminifu kwa Mungu ilikuwepo, ila changamoto ilikuwa kwamba ni nani anaweza akaikampeni ikaonekana kwa hali ya juu kwamba imepokelewa. Sasa baada ya semina ya mchungaji kuwepo, kwa hiyo familia ilitikia kwa pamoja, na baada ya mimi basi kutoa maamuzi kwamba jamani, turudi katika mstari wa Mungu, familia iliniitikia, japo kulikuwa na maswali ya hapa na pale, lakini ndio maana nimesema Mungu alisaidia na familia ikawa imelipokea kwa moyo mkunjufu.
Aha, sawa. Vipi sasa huduma ya mchungaji aliyekuwa anawahudumia hapa ndani ya wiki nzima, umeionaje kwa upande wako?
Asante. Kwa upande wangu, kwanza napenda nimshukuru mchungaji wangu wa mtaa Pastor Ananias Paul kwa kutuletea mchungaji mwenye wito, mchungaji mwenye karama ile. Binafsi mchungaji alikuwa anatoa mafundisho mazuri.
Na yale mafundisho yamekuwa yakiwavuta watu wengi, na mimi binafsi yamenivutia. Kwa hiyo nilikuwa natamani kama siku nyingine tena wazo kama lile limwijie mchungaji, atuletee tena watu wenye karama ya namna ile, ili kuendelea kufufua mambo ya kiroho ambayo yanaonekana kulala.
Aha. Kwa maana hiyo ukitokea tena mpango wa kuleta mchungaji kwa ajili ya kufanya uamsho juma la uwakili au juma la maombi, mpo tayari kwa ajili ya kumpokea na kufanya naye ibada?
Mimi binafsi kwa muonekano wa familia yangu na kanisa langu, naamini tuko tayari na tumefurahishwa sana na uwepo wa semina hizi na mipango kama hii. Kwa hiyo ombi langu, ikiwezekana zaidi na zaidi, mchungaji ama viongozi wengine ama conference ifikirie mara mbili mara mbili, ikiwezekana iwe inatuletea semina hizi ziwe zinafika. Kwa mfano, si kule ni mashambani sana. Kama utabahatika kuziona zile picha ambazo tulichukua kule, ni mashambani, ni mbali. Kwa hiyo bila juhudi za conference kama mchungaji alivyofanya, inaweza elimu ikawa hiyo inafika kwa umbali sana, lakini kwa sasa hivi tunatamani hali hiyo iendelee kujirudia, mtu wa Mungu.
Sawa, mimi nitafanya hivyo na nikuahidi tu, ipo siku nitakuja nitembelee nione ardhi uliyoitoa kwa ajili ya Mungu, lakini pia mazao ambayo umeitoa na mifugo ambayo umeitoa, na mtazamaji aweze kushuhudia na kujionea yeye mwenyewe. Labda neno lako sasa la mwisho kwa washiriki wenzako wanaokutazama. Kuna watu wanakuwa na wakati mgumu wanapoambiwa kuhusu habari ya kutoa zaka na sadaka kwa Mungu kwa uaminifu, hasa inapokuja kwenye swala la ardhi. Je, una lipi la kuambia?
Mimi binafsi cha kuambia watazamaji wenzangu kwamba kuhusiana na uaminifu kwa Mungu, tuendelee kumtolea Mungu. Manake ni kweli kuna wakati fulani nilikuwa sitoi zaka, lakini nimeona matokeo mabaya ya kutokutoa zaka ya Bwana na sadaka ya Bwana. Kwa hiyo naamini kwanza sasa hivi hapa moyo wangu umefurahi, umeridhika.
Ndio.
Na mpaka cha kushangaza, mtu wa Mungu, jana tuliomba mvua, leo imenyesha. Kwa hiyo ninajua ni mbaraka wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo mi nawaambia watazamaji na washiriki wenzangu wote kwamba tuendelee kujitoa kwa kazi ya Bwana na turudishe kilicho cha Mungu. Hatuna faida nacho. Mungu anatakiwa tu tumtii na tumheshimu ili turudishe kilicho chake. Ninaamini kumtumikia Mungu hakuna hasara. Ndicho hicho, mtu wa Mungu.
Mimi ni kushukuru sana kutoka hapa Iputi. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha zoezi la utoaji wa zaka na sadaka ya mazao, ardhi na mifugo. Kama wewe ulifikiri haiwezekani, wapo wenzako ambao wanawezesha. Ni wakati wako wa mimi na wewe kufanya sehemu yetu. Asante sana na nikushukuru kwa muda wako.